Sheria yake ya huduma ya habari iliyopitishwa mwaka 2016 kutokana na sheria hiyo kukiuka mkataba wa uanzishwaji wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki pamoja na mikataba mingine ya kimataifa. Taarifa zaidi na Hawa Bihoga kutoka Arusha.
Mwaka 2016 Tanzania ilipitisha sheria ya huduma ya vyombo vya habari ambapo wadau wa haki za binadamu, wanahabari walipinga vikali sheria hiyo iliyotaja kukiuka kwa kiwango kikubwa haki za binadamu, hasa uhuru wa kujieleza na kumpa mamlaka makubwa waziri mwenye dhamana, ikiwemo kuamua aina ya habari inayopaswa kutoka. Katika shauri namba 2 la mwaka 2017 lililofunguliwa na Baraza la Habari Tanzania MCT, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania katika Mahakama ya Afrika Mashariki, imeamuliwa na jopo la majaji watano wakiongozwa na Monica Mugenyi kwamba Tanzania irekebishe sheria hiyo ambayo imetajwa kwenda kinyume na mkataba wa kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kuwa sheria imekinzana na misingi ya demokrasia. Jaji Charles Nyachae aliyesoma hukumu hiyo ameorodhesha vifungu vingi kukiuka haki za binadamu ikiwemo uhuru wa kujieleza, haki ya kupata taarifa na kumpatia mamlaka makubwa waziri mwenye dhamana, akitaja kifungu cha 58 na 59 vinavyompa mamlaka waziri kuamua aina ya taarifa kutolewa kwa umma. Nje ya viunga vya mahakama, katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania Kajubi Mukajanga amewaambia wanahabari wamefurahishwa na uamuzi wa mahakama na kuitaka serikali ya Tanzania kuanza kutekeleza mara moja amri hiyo ili kurekebisha sheria hiyo iendane na mkataba wa Afrika Mashariki pamoja na mikataba mingine ya kimataifa ambayo nchi imeridhia.
Demokrasia leo imeshinda. Haki ya uhuru wa habari kwa Watanzania imethibitishwa na Mahakama ya Afrika Mashariki. Haki ya waandishi wa habari kufanya kazi zao bila kuingiliwa isivyokuwa kihalali imethibitishwa leo na Mahakama ya Afrika Mashariki. Hili ni jambo muhimu sana. Hii ni siku ya kihistoria, ni ushindi kwa serikali ya Tanzania kwa sababu inapewa wasaa wa kwenda kurekebisha sheria hii ambayo vifungu vyake vingi vimeonekana kwamba vinakiuka mkataba wa jumuiya.
Wakili Fulgence Masawe akiwakilisha jopo la mawakili takribani watano waliosimamia shauri hilo amesema kuwa uamuzi huu utaondoa malumbano yaliyojitokeza kati ya watetezi wa haki za binadamu, wanahabari na umma baada ya kupitishwa kwa sheria hiyo iliyotajwa kuwa kandamizi dhidi ya demokrasia.
Uzuri ni kwamba hii sheria ubovu wake haujajulikana leo, kwa sababu hata magazeti yaliyofungiwa yote walienda mahakamani walishinda, kama mnafuatilia vizuri. Sasa kinachofanyika na serikali ya Tanzania, unapokuja mahakamani unashinda, ni lazima ukaombe tena usajili, maana sasa hivi gazeti linasajiliwa kila mwaka kwa sheria hii mpya.
Hata hivyo, wanahabari wameitaja hukumu hiyo kuwa sehemu ya uhuru mwingine katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku, isipokuwa watazingatia sheria na katiba ya nchi inavyoelekeza. Hawa Bihoga, DW, Arusha.
Na kukumbusha tu kuwa unayo nafasi ya kuchangia kwenye matangazo haya, na nambari yangu ya simu hapa studioni ni unaanza na alama ya kujumlisha kisha 49162 1065676. Vilevile una